Kwa majina naitwa Huruma Valianji. Kero yangu idara ya afya. Wengi tumeitikia ile CHF kwamba wakati mwingine unapokuwa huna hela ile ikusaidie. Kero yangu, ili utibiwe kwa kutumia ile CHF unatakiwa uwe na fomu ambayo itakutoa pale OPD kwenda moja kwa moja kwa mganga. Kinachofanyika sasa, zinafichwa zile fomu. Nimeenda tarehe 16 nimeambiwa fomu hamna. Namuuliza kama fomu hamna tafsiri yake ni nini? Unatakiwa ulipie OPD ili uweze kumuona.
Fomu hamna.
Ndio
Fomu.
inayeni direct kwenda kuonana na mganga, kwa sababu ukiwa na ile CHF tena upiti pale dirishani. Wanasema fomu hamna, badala yake unatakiwa utoe pesa pale OPD ili uweze kudirectiwa kuonana na daktari. Hii sasa imekuwa kero ambayo sasa imeanza kusambaa huku mtaani. Tunaona sasa hata ile maana halisi ya kutoa ile CHF 30,000 inapotea, kwa sababu unaenda ukiwa unajua kwamba ninayo hii kadi nitatibiwa bure. Whichever, kama hakuna dawa unaweza ukatafuta alternative nyingine, lakini inaanzia sasa kwenye hata kumuona daktari unapata shida kwa sababu fomu hamna. Kwa hiyo hiyo sisi tunaona kwetu ni kero, na tunaomba kwa kuwa wewe ulishiriki sana kuitengeneza hii CHF, utoe tamko hapa, endapo fomu zitakuwa hamna, mgonjwa arudi akatafute hela ama nini kifanyike ili aweze kumuona mganga na kupata mahitaji anayohitaji.
Tuanze na DMO. Watu wako hawataki CHF iliyoboreshwa, kwa hiyo wanaficha fomu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuhusiana na hili nadhani labda ni waombe wananchi, kuna kwenye kila eneo tunatoa huduma kuna namba za simu. Niahidi kwamba fomu zitapatikana muda wote, na endapo yoyote atakosa apige simu yoyote iliyoko pale, kuna namba yangu, lakini pia kuna namba ya viongozi ili niweze kutambua ni wakati gani na ni kwa nini mtu anakosa fomu.
Hebu fuatilia. Baadhi ya hospitali hawaipendi CHF, wanafanya hujuma ili mtu alipe cash. Mimi najua hiyo, na kwa taarifa hii inaonekana fomu zinafichwa makusudi ili mgonjwa aende kulipa pesa cash. Sasa waambie ole wao, ole wao. Nitaleta wagonjwa wengine sio wagonjwa pale. Umenielewa? Nitaleta wagonjwa sio wagonjwa. Kwa hiyo nitakapomnasa mtu anasema fomu hamna, tumewapa mitambo, mna fedha za ndani, mashine za photocopy mnazo nyie, fomu inakuwaje hakuna? Nenda kawaambie wasinitafute ugomvi. Nitawaletea wagonjwa wasio wagonjwa. Unawajua wewe? Umewahi kuwaona? Nitamnasa mmoja baada ya mwingine, alafu itakuwa balaa. Waambie CHF iliyoboreshwa ni maelekezo ya serikali. Anayefanya hujuma dhidi ya CHF iliyoboreshwa anafanya hujuma dhidi ya serikali, na sisi hatutomfumbia macho. Kwa hiyo wasifikiri kwamba hili ni jambo la familia zao, hili ni jambo la wananchi.